Katika maisha ya mwanadamu kuna kitu ambacho ni muhimu sana, na hakika hicho kitu kikikosa, basi utashindwa kufanya vitu vingi sana katika maisha yako. Si kingine bali ni afya. Afya ni kitu cha msingi sana katika maisha yetu sisi wanadamu na kiumbe yeyote ambaye yuko chini ya jua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV, niko hapa katika hospitali ya Ocean Road Dar es Salaam, ambapo leo hii AL KHIBRA Foundation imeweza kuleta vifaa kwa wagonjwa hapa hospitalini. Hakika kuna wagonjwa ambao wako hapa na hawana ndugu na wanahitaji msaada wa vifaa kwa ajili ya matibabu yao. Lakini pia programu hii ipo chini ya idara ya wanawake ikiongozwa na Ukhti Fateh Ali ambaye ni kiongozi katika programu hii ya kusaidia wagonjwa inayoandaliwa na AL KHIBRA Foundation. Utakuwa nami Ami Shamte mwanzo mpaka mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunatanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa katika hospitali ya Ocean Road. Pili, tunatoa kwa niaba ya AL KHIBRA Foundation tunatoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutoa huduma kwa wagonjwa wa saratani hapa nchini. Kwa kuunga mkono jitihada za serikali katika kuwasaidia wagonjwa na kuwahudumia, nasi tumekuja leo kuwasabahi na kuwajulia hali na kuwapa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameturuzuku kuja nacho leo. Kwa hiyo wito kwa Watanzania wote na wadau mbalimbali kuweza kujitoa na kuchangia na kuunga mkono katika jitihada hizi za serikali ili kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wapo katika hali kama hizi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All the distinguished members and the government sectors and all the attendees. I would like to congratulate the United Republic of Tanzania for its effort of providing services to the cancer patients in our country. We have come here to support the government and also meet our friends who are the providers of this kind of services. All this work is done by the efforts of our President, Mama Samia Suluhu Hassan, who is tireless working in providing such kind of services in different kind of hospitals, including the Ocean Road hospitals. Our appeal is for more Tanzanians to take initiatives in providing or contributing to services in different health sectors. That's all for today. If you want to contribute to our foundation, you can call us via the provided numbers on our page. Thank you.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, majina yako?
Naitwa Samira Ali Isa, ni mwenyekiti wa AL KHIBRA Foundation.
Naam, Madam Samira, unajisikiaje kwanza kuja kusaidia wagonjwa leo hii?
Najisikia faraja kuja kuwasaidia wenzetu katika hali ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia. Ni jambo la kushukuru sisi kuwa na afya njema, ni jambo kubwa sana kitu kama afya.
Na ni kitu gani ambacho kimewashawishi mpaka mkaamua msaidie wagonjwa? Kuna makundi mengi katika jamii yetu yasiyojiweza. Kuna mayatima, lakini pia kuna walemavu. Kwa nini mmeangalia tu wagonjwa?
Kama taasisi yetu AL KHIBRA Foundation, kwa sababu ni tukio letu la kwanza, kama sisi wana idara ya wanawake tumeamua tuanze na swala zima la afya kwa wagonjwa.
Majina yako madam?
Mimi naitwa Khadija Maulid Simba, ni afisa habari katika AL KHIBRA Foundation. Naam. Alhamdulillah, najisikia faraja sana kwa sababu taasisi yetu moja ya lengo au ya dhumuni ni kusaidia watu ambao wapo katika mazingira magumu, watu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo kwangu mimi kuja hapa kuwasaidia wagonjwa katika hospitali ya Ocean Road, najisikia faraja, najisikia fahari kwa sababu kuwasaidia watu ambao wapo katika uhitaji ni kitu kizuri na ni kinaleta faraja pia. Tumechagua kuanza na wagonjwa kwa sababu wao ni mojawapo ya kundi ambalo wana uhitaji zaidi. Kwa sababu mfano foundation yetu inajihusisha na kusaidia watoto yatima, wajane, lakini pia watoto wote wanaoishi katika mazingira magumu, wagonjwa mahospitali. Lakini tumechagua kuanza na wagonjwa mahospitalini kwa sababu wao pia ni mojawapo wa kundi muhimu ambalo linahitaji huduma. Kwa hiyo tukaamua tuanze kwanza na wagonjwa, lakini pia tunajihusisha na mengine hayo yote. Kwa wadau ambao wanahitaji kutoa misaada au kuungana nasi katika taasisi yetu, ni kwanza niwakaribishe tu, kwa sababu kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuisaidia jamii ni kitu ambacho kizuri sana. Tunaona watu wengi wana uhitaji, tunaona watoto Wengi wana uhitaji, wagonjwa wengi wana uhitaji. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau ambao wanataka kufanya na wao charity kama hii ni kwamba nawakaribisha wajiunge nasi Al Khibra Foundation, lakini pia ikitokea anataka kuungana nasi katika Al Khibra Foundation anaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tuna mtandao wa kijamii ambao ni Instagram, tuna Facebook, tunapatikana kama Al Khibra Foundation. Lakini pia anaweza kuungana nasi kwa kuchangia michango mbalimbali ambayo itatuwezesha sisi kuendesha shughuli hizi ambazo tunazitoa katika jamii.
Shukrani sana.
Asante.
Na majina yako?
Rauhia, naitwa Rauhia Ali Isa kama memba wa Al Khibra.
Naam, Madam Rauhia, unajisikiaje leo kuja kusaidia wagonjwa hapa?
Najisikia furaha na amani kusaidia wagonjwa wenzetu waliopata magonjwa na nafurahi zaidi.
Ni kitu gani ambacho kimewashawishi Al Khibra mpaka mkaamua kusaidia wagonjwa?
Ni kujitolea tu, ni moyo. Kwa tumeona ni vizuri kuja kuwasaidia wenzetu, yani ni hivyo.
Neno gani la kuambia wadau wengine katika swala zima la kusaidia watu hawa wasiojiweza?
Nashauri kwamba wanadamu tusiache kuwasaidia wenzetu kwa sababu sisi ni wanadamu, tunaweza kukumbwa na matatizo ya aina yoyote. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuwasaidia wengine ambao hawana uwezo, ili kuweza kuendeleza maisha ya kila mtu.
Ni mara ngapi mnafanya hii charity?
Hii ni mara ya kwanza kwa upande wetu, ni mara ya kwanza.
Okay, na labda wakati mna na imani kwamba si kama wenyewe mmeandaa hivi, labda wakati mna face watu wengine katika kusupport waliwapokeaje?
Vizuri, wametupokea vizuri, wametupa moyo, wametu encourage tuweze kuendelea, wametusimamia vizuri mpaka.
Huu ni wakati wako sasa, wewe ambaye una uwezo wa kuchangia, basi uchangie ili Allah Subhanahu wa Ta'ala nawe pia akufanyie wepesi majambo yako. Unaweza kuungana na Al Khibra Foundation kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa na watu wengine wasiojiweza. Hii ni AKIC Online TV, nikukumbusha kwamba wewe ambaye hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia ulike, ucomment na ushare. Nikiripoti kutoka hapa katika hospitali ya Ocean Road, Dar es Salaam, mimi ni Ami Shamte, nyuma ya kamera Othman Zado. Asante.